القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل، وما هو بالهزل، إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة. والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار. وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت. وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم.
Was-samai wat-tariq wama adraka mat-tariq an-najmu ath-thaqib in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Sadaqallahu al-azim. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo twaingia katika sura nyingine baada ya kuelezana yale machache tulioafikiwa na Mwenyezi Mungu katika Suratul A'la. Leo biidhnihi tabaraka wa taala tutakuwa twaingia katika Suratul Tariq, na vile vile tutaigawanya mafungu mafungu Suratul Tariq. Leo biidhnihi tabaraka wa taala tutajaribu tuziangalie aya nne za kwanza: was-samai wat-tariq, wama adraka mat-tariq, an-najmu ath-thaqib, in kullu nafsin lamma 'alayha hafidh. Na Mwenyezi Mungu akituafikia, siku nyingine tutaendelea na zile zinazofuatia baada ya aya hizi. Suratu Tariq ni sura makia, iliteremka kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kugura kwenda Madina. Ni moja katika zile ambazo ni al-Qisarul Mufassal. Sura hii ina aya 17 na mpangilio wake katika msahafu ni sura ya 86 na iko katika juzuu ya 30. Na sura hii imeanza na uslubi wa al-qasam, Mwenyezi Mungu aliposema was-samai wat-tariqi. Mwenyezi Mungu ameapa na vitu viwili kwa wakati mmoja, ameapa na as-samaa na ameapa na at-tariq. Na katika khasais ambazo zimo ndani ya sura hii, Suratu Tariq, miongoni mwa khasaisi zake ni kuwa aya zake zote 17 ndani yake hakuna lafdhul jalala, hakuna jina la Allah. Ukisoma sura yote mwanzo mpaka mwisho hautopambana na jina la lafdhul jalala kabisa. Jina la hii sura, jina ambalo kwamba ndilo maarufu, limeandikwa katika misahafu yote na limeandikwa katika sehemu nyingi, ni Suratu Tariq, limetangaa kwa jina hilo. Lakini kwa hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira iliyomo katika Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbal, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira asema Mtume alayhi salatu wassalam kana yaqra'u fil isha'i al-akhirati bis-samai dhati al-buruji was-samai wat-tariq. Abu Huraira asema Mtume salatul ishai mara nyingi akiswalisha, alikuwa akiswalisha na moja kati ya hizi sura mbili. Alikuwa akiswalisha na wasamai dhati alburuj au na wasamai wat-tariq, au Mtume alikuwa akiswalisha na hizi sura mbili, yenye rakaa ya kwanza akisoma wasamai dhati alburuj, rakaa ya pili akisoma wasamai wat-tariq. Kwa hivyo Sayyiduna Abu Huraira kuziita wasamai dhati alburuj na wasamai wat-tariq ni kuonyesha ya kwamba miongoni mwa majina ya sura mbili hizi ni kuitwa kwa majina hayo, ziitwe wasamai wat-tariq na iitwe wasamai dhati alburuj. Lakini tumesema kulingamana na misahafu mingi iliyoandikwa na wengi wa mufassirina katika tafsiri zao huita suratu Tariq, hawaiti sura wasamai wat-tariq. Sura hii ndugu zangu ni katika zile sura zilizoteremka kabla ya mwaka wa 10 Mtume kuanzia atumilizwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, twasoma sote, alitumilizwa akaketi Maka miaka 13.
Sasa kabla ya ile miaka 10 kumalizika, Suratu Tariq ni sura ambayo ilikuwa imeteremka kwa hadithi iliyopokewa na Khalid ibn Abi Jabal al-Adwani, ambayo vile vile imo katika Musnad ya Imam Ahmad. Khalid ibn Jabal al-Adwani asema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kule Thaqif. Mtume baada ya kufiliwa na ammi yake na mkewe, twasoma kwamba alidhalilishwa Maka akaenda Thaqif, akina Taif, yuwatafuta nusra kwa lile kabila la Thaqif, wakampiga mawe. Sasa huyu sahaba Khalid ibn Jabal al-Adwani, na wakati huo hajasilimu, asema mimi nilimuona Mtume kule Taif akiwa kwa wale Bani Thaqif akisoma hii sura wasamai wat-tariq. Asema aliisoma mwanzo mpaka mwisho, nikaihifadhi na bado mimi sijasilimu, sababu alimsikia Mtume. Nimeihifadhi kabla sijasilimu, nikisilimu tayari sura hii mimi nishaihifadhi. Suratu Tariq ina malengo gani? Suratu Tariq miongoni mwa malengo yake au miongoni mwa maudhui tutakayokuja kuyaangalia hapa ndani katika sura hii ni ithbatu ihsa'il a'mal, ni kuthibitisha ya kwamba matendo tunayoyafanya yamedhibitiwa. Kila mwanadamu analolifanya ni ithbati ya kwamba limedhibitiwa. Soma hizi aya, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, ni ithbati ya kwamba ukikohoa, ukijisaidia, ukizungumza, ukifanya nini, kuna malaika kazi yao ni kuandika zile amali, kama namna tutakavyokuja kuona ni malaika sampuli gani. In kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Miongoni mwa malengo ambayo yamo katika hii Suratu Tariq ni kuthubutisha kuwa mwanadamu aweza akarejeshwa na Mwenyezi Mungu kama sura aliyokuweko kabla ya kupatikaniwa mwanadamu. Makafiri miongoni mwa maneno waliokuwa wakiyasema ni kuwa haiwezekani mwanadamu baada ya kufa akazikwa akaoza mifupa ikawa mchanga, haiwezekani mwanadamu huyo kurudishwa tena. Aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw abauna alawwalun. Walikuwa wakizungumza, yawezekana vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi siku moja azungumza na maswahaba, akaja yule Al-Asi ibn Wa'il, mmoja katika makafiri wakubwa ambao Mtume ilibidi mpaka awaapize. Asi ibn Wa'il. Asi ibn Wa'il ni babake Sayyidina Amr ibn al-As. Mtoto wake alisilimu, Amr ibn al-As alisilimu, Hisham ibn al-As kadhalika alisilimu, ni mtoto wake, lakini baba alikuwa ni kafiri mkubwa. Mtume azungumza na masahaba, ghafla akaja huyu Al-As ibn Wa'il ameshika mfupa ambao umeoza waanza kuwaungaunga, akaja nao mpaka mbele ya Mtume, akaumrushia Mtume, kisha akamwambia man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, ni nani atakayehuisha hii mifupa ilhali ishatakalika? Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, ametupigia sisi mfano, wa nasiya khalqa, amesahau umbile lake. Qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, akasema hii mifupa iliyooza itafufuliwa na nani? Qul, Muhammad, mwambie huyu jamaa asiyesikia, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, yule aliyeumba huu mfupa mara ya kwanza ndiye aliye na uwezo kuurejesha mara ya pili. Wa huwa bikulli khalqin alim. Kwa hivyo sura hii, Suratu Tariq, itakuja kutuonyesha kuwa mwanadamu kama namna alivyoanzishwa na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yule yule ana uwezo wa kumfisha na akamrejesha mwanadamu kule alikotoka. Soma hizi aya, innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir, yaonyesha kuwa mwanadamu atakuja kurejeshwa. Lakini pia miongoni mwa maudhui ya sura hii, Suratu Tariqi, ambayo leo twaianza, Mwenyezi Mungu amezungumza namna ya uhodari wake katika kumuumba mwanadamu, namna ya uhodari wa Mwenyezi Mungu katika kumuumba mwanadamu. Mwenyezi Mungu asema, falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat-tara'ib. Yale maji yanayoumbwa nayo mwanadamu yatoka kati ya uti wa mgongo na mitulinga ya mikono. Yani kwa mwanamume mani yake, spamzi zake ni sulbi, katika uti wa mgongo, yakhruju min baini sulbi wat-taraib. Kwa mwanamke mani yake hayatoki katika sulbi, yatoka katika at-taraib. Tutakuja kuona namna Mwenyezi Mungu alivyozikusanya kuwa mwanadamu yale almau dafiq, yale maji yanayoruka yakatengeza mtoto, yakaingia katika uzao yakatengeza mtoto, yakhruju min baini sulbi kwa mwanamume, wataraib na nani mwanamke atoka katika ataraib. Haya yote ndugu zangu ni katika maudhui ambayo tutakuja kuyaona katika sura hii, Suratu Tariq. Insha Allah tuanze kuifasiri tafsir ijmali, kisha baadaye tujaribu kueleza machache katika yale ambayo Mwenyezi Mungu atatufungulia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasamai, na apa na mbingu, watariqi, na naapa na chenye kuja usiku. Wasamai, na apa na mbingu, watariqi, na naapa na chenye kuja usiku. Hii watariqi, kuja usiku, tutakuja kueleza, lakini ndio tafsiri ya Kiswahili aliyoitumia Muntakhab. Amesema watariqi, na chenye kuja usiku. Wama adaraka, na ni kipi chenye kukujuza wewe Muhammad? Matariqu, ni kipi chenye kuja usiku? Annajmu, ni nyota, athaqibu, yenye kung'ara mng'aro mkali. Annajmu ni nyota, athaqibu, yenye kung'ara mng'aro mkali. Na twaweza tukafasiri kulingana na maelezo tutakuja kuja nayo, twaweza tukafasiri annajmu thaqibu ni nyota yenye kutoboa. Pia kadhalika tutakuja kueleza kwa nini twasema athaqibu yenye kutoboa. In kullu nafsin, haikuwa kila nafsi, lamma alaiha, isipokuwa juu ya nafsi hiyo, hafidhun, kuna malaika mwenye kuihifadhi, kuna malaika mwenye kuichunga. In kullu nafsin, haikuwa kila nafsi, lamma alaiha, isipokuwa juu yake, hafidhun, kuna malaika mwenye kuihifadhi. Hizi ndugu zangu ni aya 4, na hii ni tafsir ijmali ambayo tumeanza nayo. Tuanze mwanzo, wasamai wattariq. Wasamai katika lugha wanasema as-samau huwa kullu ma alaka wa adhallaka, chochote kilichoko juu yako, chochote kilichokufinika kwako wewe ni as-samaa. Sakafu hii ya msikiti kwetu sisi tulioko hapa chini, hii sakafu kwetu ni as-samaa, kwa sababu iko juu yetu na imetufinika. Na wale walioko juu ya huu msikiti, walioko kwenye hii gorofa hii, wao kwa sakafu iliyoko juu yao ile ndio as-samai yao, kwa sababu ndio iliyoko juu yao na ndiyo iliyowafinika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali amezitaja mbingu. Kwengine Mwenyezi Mungu amezitaja kwa njia ya ifradi kama hapa wasamai.
Kwengine Mwenyezi Mungu amezitaja kwa njia ya jam'i, jam'i taksir, jam'u al-muannath salim as-samawat, na kwengine Mwenyezi Mungu amezitaja kwa jam'i na akazifanyia idadi saba samawati, kuonyesha ya kwamba ni mbingu saba. Kwa hivyo ukisoma kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu mbingu kila akizitaja huzitaja kwa namna hizi, baina ya kuwa azitaje ala sabili al-ifradi au ala sabili al-jam'i au ala sabili al-jam'i ma'a al-adad, kuzikusanya lakini vile vile na kuzitajia idadi kwamba hizo mbingu ni mbingu ngapi. Na tumezungumza kwa urefu masala ya mbingu tulipokuwa katika suratu Shamsi, tuliposoma wasamai wama banaha, masala ya mbingu wama banaha au waman banaha, kulingana na takdiri tulizungumza maneno mengi. Mwenyezi Mungu ameanza kuapa na mbingu, wasamai, na apa na mbingu. Masala ya alqasam tumeyazungumza kwa kutosha, haswa tulipokuwa tukifasiri suratul Asri. Zamani wale jahiliyuna walikuwa wakijiapia na vitu vya kipumbavu pumbavu. Yaani mtu akipata jambo aweza akaapa na pombe na apa na pombe. Sasa pombe ni kwa pia. Mtu aweza akaapa na mwanamke na apa na Leila na apa na fulani katika wanawake. Wakiapa na vitu vya kipumbavu. Uislamu ulipokuja katika hao jahiliyun, wale waliokuwa wakiapa na vitu kidogo vina mwelekeo ni wale waliokuwa wakiapa na wazazi wao. Mtu hapa na babake na hapa na babangu. Uislamu ulipokuja, Mtume akasema la tahlifu bi abaikum, kama mambo ya kuapa msiape na mababa zenu. Ikawa kuapa sisi lazima tuape na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ana haki ya kuwapa na chochote katika makhlukati zake bila ya kuingiliwa. Lakini ukisoma Qur'ani, kila alichowapa nacho Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho kwamba kina sha'nun, ni kitu ambacho kina daraja. Kila alichowapa nacho Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho ukikizingatia ndani kuna faida, ni kitu ambacho ukikiangalia ndani kuna miza. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu wakati mwingine amekuwa akiapa na mbingu, amekuwa akiapa na Qur'ani, amekuwa akiapa na malaika, amekuwa akiapa na nafsi ya mwanadamu, ameapa na jua, ameapa na mwezi, ameapa na ardhi, ameapa na mchana, ameapa na usiku, ameapa na kalamu na nyinginezo. Katika baadhi ya mufassirin wanasema katika Qur'ani takriban vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameapa navyo vyafika 40, na kila kimoja katika hivyo ni kitu ambacho kwamba kina daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika sura yetu ya leo ametuapia na mbingu, watariqi, na ametuapia na at-tariq. Ma maana at-tariq? Taraqa yatruku turuqan, taraka yatruku turuqan ni mtu kugonga, ndio tafsiri yake ya kwanza. Taraka yatruku turuqan, amegonga. Taraka yatruku turuqan ni mtu kuja usiku. Mtu akija usiku pia utasema taraka yatruku turuqan. Ina mafungamano gani tafsiri ya taraka kugonga, taraka kuja usiku, na hichi kilma cha wasamai watariq kina mafungamano gani? Kina kulingamana na tafsiri ya hichi kilma ndivyo namna walivyotofautiana wanazuoni katika kueleza, lakini kila mmoja Utaona zile maani zao za karibiana. Tariq imeitwa tariq, tariq imeitwa njia hii, imetoka katika taraka, lakini imeitwa tariq kwa sababu ile njia ya turukuhu nas, watu waigonga, ile watu kanyaga hivi ndio watu waigonga, ikaitwa nini? Ikaitwa at-tariq. Na chochote kinachopitiwa pitiwa sana kadhalika hutumika kwa jina la at-tariq. Kwa mfano, hii misikiti iko sampuli mbili. Ukisoma katika Anwarul Masalik, katika babul imama, katika mlango wa uimamu, alipokuwa akieleza ya kuwa mtu akirukuu atasema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, mtu akisujudu atasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, na kwamba mtu aweza akazidisha 3, 5, 7 mpaka akasema misikiti iko mara mbili, kuna masjidun matruqun na kuna masjidun ghairu matruq. Matruq taraka hiyo. Almasjidul matruqu ni ule msikiti unaoswaliwa na watu tofauti tofauti, yani uko barabarani watu tofauti tofauti huja kuswali. Kwa mfano msikiti wetu huu wa Swalihina huu waitwa ni masjidul matruq kwa sababu mara kwa mara huja wakaswali watu ambao si maratibu hapa. Mtu yupita na gari, ameona dakika mbili kuswali, amepaki gari yake, ametawadhi, amekuja, si ratibu wenu, lakini amekuja kuswali, ana shughuli zake. Umeitwa masjidul matruq kwa sababu wanaoswali ndani wake, wanaoswali ndani ya huo msikiti ni maratibu na wasiokuwa maratibu. Msikiti kama huu ukisoma katika babu imama, imamu akiswalisha ni aseme subhana rabbiyal azim wa bihamdihi tatu, basi hamna hamna aongeze mbili tu ziwe tano, kwa sababu usiwaangalie maratibu wako kwamba hawana mahali pa kwenda. Kadiria kwamba huu msikiti ni msikiti matruq, huenda ninaowaswalisha kuna mwingine na safari zake. Almasjidu ghairu almatruq ni ule msikiti unaojengwa mahali, kwa mfano msikiti wa kazini, mtu ana kampuni yake na wafanyikazi wake wengi ni Waislamu, akawajengea kijimsikiti pale msikiti. Watu wa nje hawaswali, wanaoswali ni wale wafanyikazi peke yake. Ule ni masjidun ghairu matruq. Tafsiri yake ni kwamba lau wafanyikazi siku hiyo hawakuingia kazini, ule msikiti hakuna mwenye kuswali, ule msikiti huambiwa ni masjidun ghairu matruq. Huu ndio msikiti ambao ikiwa imamu ana hamumu akisujudu aseme subhana rabbiyal a'la 500, ikiwa ana hamumu hiyo akisujudu na kusema subhana rabbiyal a'la 500, kabla ya kuswali atawaambia maratibu wake, kwa sababu ni watu washawazoea, atawaambia mashekhe, swala ya leo si ya kawaida. Kurukuu subhana rabbiyal azim ni 500, nikisujudu subhana rabbiyal a'la. Wale wakiridhika imamu wazilete, lau hawakuridhika pia hafai kuleta, ataleta zile zile tatu, ikizidi sana ataleta ngapi? Tano. Tukizungumza kilima cha taraka, tumefanya istitradi kidogo katika mambo ya fiqh, lakini tukizungumza kilima cha taraka tumesema barabara ni tariqun kwa sababu yatrukuhu nnas. Tumesema msikiti ni maturukun kwa sababu watu wanaopitia mara kwa mara, tofauti na ule ambao si maturuk. Kwa hivyo tafsiri ni mbili. Tafsiri ya taraka amekuja usiku ni tafsiri ambayo imepokewa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yasema naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume mtukufu wa daraja amekataza an yatruqa almusafiru, an yatruqa taraka yatruku, an yatruqa almusafiru ahlahu laylan, yule msafiri kumgongea mke wake usiku, yani kumjilia usiku. Mtume amekataza. Umetoka safari zako ndefu, ulikuwa ni Arabuni, ulikuwa na kazi Nairobi, umeketi ni mwezi mmoja, miezi miwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza familia yako Uingilie nyumbani usiku. Yaani usiku saa 7, saa 8, saa 6 ndio umekuja nyumbani, wataka kufunguliwa mlango. Mtume amekataza. Sasa nilale wapi? Lala msikitini, tafuta mahali ulale. Kwa nini Mtume amekataza? Kwa sababu kusipatikaniwe, kwanza kusipatikaniwe tahwini. Tahwini maana yake isiwe waishi na mke lakini una wasiwasi naye. Sasa wewe mtoka safari, wacha niende saa 6 za usiku nione, isiye kawa mimi nikitoka kuna mtu mwingine huja akalala kwenye nyumba. Lakini pia Mtume amekataza mtu ambaye amesafiri safari ndefu kumjilia mkewe usiku, kwa sababu yule mke apate nafasi kaitastahidda almaghibatu, ili yule mwanamke ambaye mumewe amepotea muda mrefu apate muda wa kujinyoa. Watamtashita shaithatu, na yule mwanamke ambaye nywele zake ni matimtimu, ashajua mumewe iwaja, aweze kujitengeza, aweze kujichorachora kwa ajili ya mumewe. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitoka safari ndefu, Mtume akiingia Madina, kwanza haendi nyumbani. Mtume kwanza alikuwa akiingia msikitini, akiswali, akipeleka habari kwamba jamani, tushakuja. Yeye mkewe kama ataka kujitayarisha, pengine kuna sehemu hajanyoanyoa, aende akanyoenyoe, pengine nywele zimemkaa vibaya vibaya, ana harufu ya jasho jasho, atengeze. Na lugha yetu tukizungumza lugha za watu wazima, dhahiri wale ambao wako chini ya under age, wale lugha kama hizi huwa haziwahusu, ingawaje siku hizi mpaka wale waliozaliwa pia umri wao ni under age, lakini wanaoyajua ni fauka hiyo age yenyewe. Ndio siku hizi namna tunavyoishi. Sasa ndugu zangu, ni nini at-tariq? Baada ya kujua tafsiri zote mbili, ni nini at-tariq? Kuna kauli inayosema at-tariq ni ismu jinsi. Ismu jinsi yamaanisha Mwenyezi Mungu ameapa na chochote chenye kuja usiku, ikiwa ni nyota. Si nyota hutokea usiku? Si nyota huonekana usiku? Basi nyota ni at-tariq. Matatizo yanayokuja usiku, kwa sababu hakuna wakati ambao unakuja na matatizo mengi kama usiku. Pia ni ismu jinsi Mwenyezi Mungu ameapa nayo. Yawezekana ni wale wasafiri wa usiku wanaokuja usiku, Mwenyezi Mungu ameapa nao. Ismu jins, ukisema at-tariq ni ismu jinsi, maana yake kullu man yatruku laylan, kila jinsia ambayo kwamba mtu yatruku laylan, yuwaja usiku, yuwatokea usiku, utasema huyu ni nani? Ni at-tariq. Na tafsiri hii ya kwamba at-tariq ni ismu jinsi, ndani Ibn Kathiri ndio aliyopita nayo, At-Tahir Ibn Ashur ndio aliyopita nayo. Kila mmoja asema kuna uwezekano mkubwa kinachozungumziwa hapa kwa zungumziwa ismu aljins. Wakatoa ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume aliposema a'udhu min sharri tawariqi llaili wan nahar, a'udhu min sharri tawariqi llail, najilinda na shari ya vile vinavyokuja usiku, wan nahari, na mchana. Kuna kauli nyingine wanayosema at-tariq, na tukisema at-tariq ni ismul jinsi, ina maana hii al at-tariq, hii al iliyoko hapa ni al inayofidisha istighraq. Na nyinyi mwasoma na hapo, tukisema al inayofidisha istighraq, mnajua tunaizungumza al gani? Maana yake imemmaliza kila anayepita usiku, huyo ni at-tariq. Kuna kauli inayosema at-tariq hapa si kila anayepita usiku. At-tariqi ni nyota maalumu ambayo Mwenyezi Mungu yuwaizungumzia. Nyota hiyo at-tariqi ni hiyo iliyokuja mbele, an-najmu thaqib, kwa sababu an-najmu thaqib Kiarabu Utasema an-najmu ni khabaru mubtada'in mahdhuf, taqdiruhu huwa an-najmu, huwa hiyo at-tariqi, an-najmu ni nyota athaqib. Sasa kuna baadhi ya ulamai wasema hii at-tariqi hii sikina anayekuja usiku, wanasema kwanza ni nyota, lakini nyota yenyewe kwa kuwa mbele tumeambiwa ni an-najmu thaqib, nyota ambayo kwamba ina mwangaza mkali, ni tuangalie ni nyota gani yenye mwangaza mkali, ndiyo Mwenyezi Mungu anayozungumzia hapa. Walipoangalia wakatajia nyota mbili, wakasema nyota zenye mwangaza mkali ni nyota ya Zuhal na nyota ya Athuraya. Wakasema kwa sababu mbele kuna an-najmu thaqib, basi yaonekana hii at-tariq inayozungumziwa hapa ni nyota, ima nyota ya Zuhal au ni nyota ya Athuraya, kwa sababu ndizo nyota ambazo huwa zina mwangaza mkali tofauti na nyota nyingine. Hizi zote ndugu zangu watukufu Waislamu ni baadhi ya aqawilul ulama za kuifasiri aya kama hii, wasamai wattariqi, na apa na mbingu na chenye kuja usiku. Ima uwe wakusudia chochote chenye kuja usiku, itakuwa tumeifanya alimu ya istighraqi, kilma ni jinsia kimeenea, au tufanye at-tariqi ni nyota maalumu, si kila kinachokuja usiku, lakini nyota yenyewe ni nyota ambayo hupatikaniwa usiku. Wasamai wattariq. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya ibham. Ibham Mwenyezi Mungu akafanya kuficha, na faida ya ibham ni kukionyesha kile unachokizungumzia kuwa ni kitu kikubwa. Alhaqatu malhaqa, manake ni kitu kikubwa. Alqari'atu malqari'a, maana yake ni kitu kikubwa. Wassamai wattariqi wama adraka, manake ni kitu kikubwa. Hii atariqi ni kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu asema wama adraka, na ni kipi chenye kukujulisha wewe Muhammad matariqu. Atariqu nini? Na tumesoma wakati tukifasiri aya za nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifasiri suratul Qari'a, tumesema Mwenyezi Mungu kila akija akisema ma adraka, maana yake Mwenyezi Mungu hukibainisha hicho kitu kwa Mtume Muhammad. Wewe angalia, kila ukiona ma adraka Mwenyezi Mungu amekitaja, na kila ukiona wama yudhirika Mwenyezi Mungu hakukieleza kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu asema wama adraka, tafkhim, ni kipi chenye kukujulisha wewe Muhammad? Matariqu ni nini? At-tariq ni kitu gani at-tariq? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakifungua yeye mwenyewe akasema an-najmu athaqib, ni nyota athaqib yenye mwangaza. Thaqaba, thaqaba yathqubu thuquban katika lugha ya Kiarabu bimaana adaa. Thaqaba yathqubu thuquban bimaana adaa, kitu kikiwa kina mng'aro mkali utasema thaqaba yathqubu. Lakini pia ukikitoboa kitu, kikitoboa ima na msumari au nini, pia utasema thaqaba yathqubu thuquban, pia ametoboa. Na zote mbili zimetukuliwa na ulama. Baina waliofasiri wakasema an-najmu thaqib ni nyota yenye kuzagaa, ambayo tumesema ni nyota ya Zuhal au ni nyota ya Athuraya, kwa sababu ndio nyota ambazo zina mng'aro mkali. Au tuseme an-najmu thaqib ni nyota yenye kutoboa. Tukisema ni nyota yenye kutoboa, hii nyota itakuwa ni mtoboa nani? Wanaosema an-najmu thaqib ni masala ya kutoboa wamerudi katika suratu Sad.
Mwenyezi Mungu aliposema illa man khatifa al-khatfata faatba'ahu shihabun thaqib, illa yule ambaye kwamba khatifa al-khatfata, amenyakua nyakuzi, kikamfuata yeye shihabun thaqibun, kijinga cha moto chenye kutoboa. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi na masahaba, ghafla wakaona kinga cha moto. Nataraji mpaka sasa mara moja moja mtu akaangalia juu akaona kinga cha moto kama cherafu chapotea. Mtume akaangalia akaona, na masahaba wakakiona. Mtume akauliza masahaba, madha taquluna fil jahiliya, katika jahiliya mkiona kitu kama kile kinga cha moto kimepita, mlikuwa mkisema nini? Wakamwambia Mtume, kunna naqulu wulida rajulun adhim, tulikuwa tukisema amezaliwa mtu mkubwa, au tukisema mata rajulun adhim, aliyekufa ni mtu mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika katika wingu wa kwanza. Malaika hao wana vijinga vya moto, huwangojea wale mashetani wanaojaribu kupanda waibe masikilizi, waibe yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha malaika. Wale malaika huwasubiri. Jini akipanda akikaribia hurushwa, akirushwa kile kinga cha moto humpata kikamtoboa, ikawa ndio kifo chake kabisa. Ilikuwaje ndugu zangu, majini hupanda wakasikiliza? Ilikuwaje? Ni masala marefu, lakini mulakhasi wake, ufupisho wake, na masala hayo ukitaka kuyasoma uone kwamba ni marefu, yasome katika ile aya wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru. Kwa nini Mayahudi wamemtuhumu Nabii Suleimani kuwa ni mchawi? Yatafika masala haya, lakini zamani kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anapotoa amri katika malakuti yake, mulki yake na malakuti yake, Mwenyezi Mungu anapotoa amri, ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupokewa na wale malaika Jibrili, wale ambao kwamba yahmiluna al-arsha, wale ambao wameibeba arshi, wale malaika wanne walioibeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akiitoa amri, wale malaika huibeba amri ile. Malaika walioko wingu wa chini yake, wingu wa sita, huwauliza wale malaika walioko juu yao. Nazungumza Kiswahili lakini hadithi ya Mtume. Huwauliza wale malaika walio juu yao, wale hamalatul arsh, huwauliza madha qala rabbuna, Mola wetu amesema nini? Na wale malaika waliobeba arsh wakiyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu huleta tasbihi, subhanallah, subhanallah. Wale walioko chini yao wakisikia tasbihi huwauliza walioko juu yao, wale waliosikia, madha qala rabbuna. Wale walioko juu huambia Mwenyezi Mungu ameamrisha kadhaa. Wale wakishakuambiwa kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha kadhaa, wao huleta tasbihi. Wale walioko chini yao huwasikia, wakawauliza wale sasa, madha qala rabbuna, wale huambia na hawa. Basi huwa ni hivyo hivyo hatta yasila alkhabaru ila samai dunya, mpaka ile habari ifike katika wingu wa dunia. Sasa hawa majini hawa zamani walikuwa wakipanda mpaka karibu na wingu wa kwanza, yani huenda mpaka wingu wa kwanza ni huu, mtu akienda akajiambatanisha mahali. Wale malaika wingu wa kwanza wakiwa waambiwa kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha kitu kadhaa, wale majini na wao kuna maneno mawili matatu huyapata wakayabeba. Wakiyabeba yale maneno huja nayo ardhini.
Wakenda kwa wale wachawi wao, wale wapiga ramli wao, wakawaambia Mwenyezi Mungu ametoa amri kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Na ndiyo wale watu zamani, mtu huenda kwa mpiga ramli au mchawi wake, kabla hajamwambia akamwambia kuna amri kadhaa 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 kadhaa. Lakini wale majini katika huku kupanda mpaka wingu wa kwanza walikuwa hawachukui maneno yote, yani yale yanayozungumzwa na malaika walikuwa wakichukua baadhi. Kwa hivyo wakija kwa waganga wao walikuwa wakisema yale waliyosikia na wakiongeza yao. Wa anna kunna naq'udu minha, tuisoma hiyo aya, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, yani walikuwa wakiketi makazi ya kusikia. Faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Kwa hivyo hali iliendelea hii, na hata asli ya uchawi uliokuweko wakati wa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam ulitokana na ikhtiraku sam'i, wale majini kwenda wakanyakua yale manyakuzi, wakawaletea waganga wao, wakaongeza wanachoongeza. Hali hii iliendelea mpaka akatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipotumilizwa Mtume tu mlango ukafungwa, ikawa majini wale wale ambao zamani walikuwa wakipanda wakisikiliza, leo wakipanda wakifika mahali fulani hurushwa vimondo. Wakakutana majini kuulizana, jamaa kunani? Mbona siku hizi vimondo vimekuwa vingi, wenzetu wafa kupigwa na vimondo? Kukatumwa baadhi ya majini wazunguke katika ardhi kuangalia kuna nini, mbona siku hizi kuna vimondo? Wale majini waliotumwa walikuwa ni majini saba, ambao katika tarikhi waitwa jinnu Nasibin, ni majini wa Nasibin. Hawa majini saba ndio waliozunguka wakazunguka wakenda wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam Taif yuwaswali swala ya alfajiri. Mtume alaihi salatu wassalam ashapigwa mawe, sasa yuwaregea, amefika mahali salatu alfajiri muingilia, na yuko na Zaid ibn Haritha. Ikawa Mtume yuwamswalisha, yuwaisoma ile Qur'ani. Wale malaika, wale majini walipofika, waliposikia ile Qur'ani ikawaathiri, wakaambiana, mwaona hii ndio maana ikawa siku hizi hatuna tena nafasi ya kupanda wapi mbinguni kwenda kuokota okota maneno ya kuteremsha ardhini. Wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majini kama hawa, majini takriban saba. Na ukitaka kuzisoma hizi aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza mara mbili. Amezieleza katika Suratul Ahqaf, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, mpaka mwisho wa hizi aya. Na pia ukitaka utazisoma katika Suratul Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi, mpaka mwisho. Hawa majini saba walipoondoka pale kwa Mtume, kwanza Mtume akaswalisha mpaka akamaliza, kisha majini wale wakapiga shahada mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaondoka kwa Mtume wakaenda kuwafanyia dawa majini wenzao. Sasa mufassirina wanaosema an-najmu thaqib ni nyota yenye kutoboa, wameshika masala haya, wamesema ni kwa sababu ya kile kijinga cha moto ambacho huwapata wale majini ambao kazi yao ilikuwa ni kupanda kujaribu kusikiliza maneno. Na zote mbili ndugu zangu tumesema ni akwali za ulamai, ziko baina ya kuwa an-najmu thaqib ni nyota yenye mwanga mkali yenye kuzagaa, na baina ya kuwa an-najmu thaqib ni nyota yenye kutoboa. Zote hizi ndugu zangu ziko na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam istitradan ametumilizwa kwa binadamu na kwa majini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mtume ametumilizwa kwa wote. Kwa hivyo isije mtu akafikiria yawezekana vipi mtume kwamba alitumilizwa kwa majini. Anatumilizwa kwao, na mtume alikuwa akikutana na majini akiwafanyia dawa. Mtume alayhi salam alikuwa akikutana na majini akiwafanyia dawa, na ndio hata mtume katika zile hadithi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutuambia ya kuwa mtu akifanya haja kubwa, la tastanju bi'azmin, nafikiri wala rauthin, mtu akifanya haja kubwa asitambe kupitia, asitumie mfupa kutamba nao wala asitumie choo. Mtume akasema kwa sababu mfupa ni taamu ikhwanikum, ni chakula cha ndugu zenu majini, na mfano kama huu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi mbalimbali zaonyesha masala kama haya. Hadithi moja yasema, masahaba wasema tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika soko la Ukadh. Tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika soko la Ukadh. Ghafla Mtume alayhi salam akatupotea. Baadaye Mtume akaja, tukamwambia Mtume, ghafla hatukuoni. Mtume akasema, nilikuwa nimekwenda kutana na ndugu zenu majini, nikawafanyia dawa, nikawasomesha na Qur'ani. Ni hadithi iko. Iko ile hadithi nyingine, mmoja katika masahaba asema Mtume alinichukua haswa, tukatembea tukafika kwenye katikati ya uwanja, kisha Mtume akaniacha akasogea kando, akaketi. Alipokuja akanambia, wajua nilikuwa na kina nani? Akamwambia la. Akamwambia nilikuwa na ndugu zako katika majini, walikuwa wana mishikili yao na maswali walikuwa wakiuliza mambo ya dini. Alikuwa hawafugi. Muhimu tuelewane, msije mkasema maanake siku hizi ukiwa tajiri utakuwa wafuga majini, na mara utasikia Wakristo wasema Uislamu ni dini ya majini. La, majini ni kama sisi katika dawa, kama vile ambavyo katika sisi kuna wapeponi kuna wamotoni, na majini ni hivyo hivyo, kuna wapeponi na motoni. Kuna ambao siku ya Kiyama wataadhibiwa. Kwa hivyo isije kaonekana ya kwamba labda mtume alikuwa lala na masala kufuga majini, haya ni maradhi. Kuna watu haswa magonjwa, yani mtu atakufuata. Kuna dua ambayo nikisoma jini atakuja, nikimwamrisha nataka milioni, milioni imeanguka hapa, watakusawaza shekhe. Wako watu, fanya kazi, wacha fikra za kutafuta majini, fanya kazi, pambana na hali yako. Fikra za kwamba wewe mketi kazi yako kwenda kwa watu wa falaki, nataka uniandikie talasimu la kuvuta majini, nataka unionyeshe na ziko, si kwamba hakuna talasimu za kwamba nivute majini, wakija hawa majini wao wanisikiliza mimi, nikitaka senti senti zimiminike, nikitaka hichi nipate. Fanya kazi, wacha fikra za kipotofu. Pambana, pambana upate mapeni ya kuiangalia familia yako, uendeleze maisha yako. Hayo mambo ya majini achana nayo, kwa sababu hakuna kheri yoyote katika utajiri ambao chanzo chake ni kuletewa na viumbe kama hao. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tulikuwa leo tumalize in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, lakini ule wakati wetu ambao huwa wenyewe twakoma darasa letu twaona kwamba tumefika. Kwa hivyo inshallah tutakoma katika hizi aya tatu. Mwenyezi Mungu ametuafikia kwa siku ya leo, tumezieleza hizi aya tatu, was-samai wat-tariq wama adraka mat-tariq an-najmu ath-thaqib. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, huenda Jumamosi tukawa na mgeni, tutaraji huenda Jumamosi tukawa na mwalimu wetu shekhe letu al-Ustadh As-Sayyid Jaafar As-Sadiq ibn al-Allama As-Sayyid Muhammad ibn Sharif Said al-Bidh, mwalimu wetu, mtoto wa mwalimu wetu sahibul maqam, kwa sababu itakuwa ni tarehe Ramadhani 12 Jumamosi 12, si ndio? Itakuwa ni 12, si ndio? Na yeye ameniahidi kwamba Ramadhani ya 12 Darasa ya dhuhuri hapa itakuwa ni yake kila mwaka, na kabla ya Ramadhani tuliwasiliana, akanambia tarehe ni ile ya 12. Kwa hivyo tutaraji pengine Jumamosi tutakuwa naye, lakini kama kutakuwa na dharura yoyote, basi darasa letu tutaendelea tukimwomba Ustadh Abdallah na yeye pia usituwate, inshallah tupangie ile siku yako ya nafasi utuzungumzie darasa. Ustadh Abdallah ni mmoja katika asatidha wakubwa ambao wasomesha Madrasatul Madinatil Munawwara pale Amkeni, na ni mmoja katika wanafunzi mahodari wa Ustadh Said Ali Hassan, shekhe letu. Ni mmoja katika wanafunzi wake mahodari. Wanafunzi ni wengi, lakini watu huzidiana. Basi yeye ni mmoja katika wanafunzi wale ambao mashallah wana ilmamu ya kutosha. Basi tutamuomba na yeye siku nyingine aje aketi hapa, sisi tukae pia tupate faida kutoka kwake. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.